Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby. Shout out sana kwao Coca-Cola kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hatukamatiki wala hatushikiki babu, especially ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha naona dukani unapata Coke yako baridi, alafu siku yako inamalizikia kwa fresh.
And that's how we do it, of course, kwenye ENEWZ leo katika mastori makubwa kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava leo. Hey, hey. I got my boy Nikki wa Pili anafunguka juu ya beef kubwa kati ya Young Dee, Young Killer na Dogo Janja. Nikki wa Pili miongoni mwa wasanii ambao wako very conscious kwenye hip hop, ana lipi la kusema kuhusiana na hii beef?
Ah, yeah.
Ugomvi wote personal ni mbaya, unachokoza hisia mbaya, unaleta hasira.
Lakini pia Edu Boy kwa sasa anasema hawezi kutembea mtaani eti G Nako kutoka Weusi amemtishia maisha.
Kwa hiyo mimi mpaka sasa hapa nakuwa sijui, nakuwa naishi kwa mashaka, najua kwamba bana hapa napokaa muda wote jina lako anaweza kanifuata akanizingua. Ushanielewa?
Ah, G Nako man.
Amevurugwa
But anyway, it's crazy. Izzo Bizness amewakilisha Tanzania kwenye Coke Studio Africa 2017. Tunazungumza na Izzo Bizness kuhusiana na hilo, lakini pia hivi karibuni amempa DJ Choka ngoma. Imekuwaje hiyo?
Na kwa sisi ambao kipindi hicho tuko mikoani, Choka kuweka kwenye site yake ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakupa taarifa.
Tunayo story kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo kwenye KKM kutoka katika mitandao. Tuko na miongoni mwa wasanii ambao wanajua kutumia sauti zao vizuri kwenye muziki.
sana.
Namzungumzia Ali Nipishe ambaye kwa sasa yupo chini ya management ya meneja maarufu kwenye Bongo Flava. Namzungumzia Papa Misifa. Only that msanii wake sasa ndo hatoi malezi ya mtoto wake.
Yaani yeye sauti yake anajua kuitumia vizuri sana, lakini kwa upande mwingine sasa anajua kubembeleza, lakini malezi akisha chapa chapa chapa, malezi hawezi kutoa.
Bana, unajua unapokuwa baby mama wa msanii ukilalamika tu kidogo, watu wengi wanapata taarifa kuhusiana na malalamiko yako.
Na ndio vizuri, kwa sababu wewe kama msanii, kwa nini usitoe huduma?
Yeah. Hivyo so baby mama wa Ali Nipishe ametuma baadhi ya messages akidai kwamba mshikaji hatoi malezi kwa mtoto. Umeshanelewa, hiyo ni picha unamuona baby mama wake na mtoto wake huyo.
Ya, ana mtoto wake.
It's a beautiful family. So kama vipi eh?
Unajua hamna kitu kibaya kama unazaa na mwanaume alafu anakuwa hakujali. Unajua kwa wanawake inatuuma sana.
Bora uzae na mwanamke, si ndio eh?
Wewe utazaje na mwanamke babu, niache kwanza.
Hivyo KKM hiyo of course kutoka katika mitandao is trending. Asante sana kwa Coca-Cola na mashefu ambao wanatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's crazy up in here. We got Coca-Cola. It's your boy Sam here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby, na sasa hivi bwana ni time ya story ya town. E bwana, ni kwa pili ametia neno katika ugomvi ambao unaendelea, ubifu ambao unaendelea sasa hivi kati ya Young Killer Dogo Janja pamoja na Young Dee Young Dar es Salaam.
Of course, Young Dar es Salaam alisema kwamba hataki kufananishwa na Young Killer wala Dogo Janja.
Na waambie na watangazaji wenzako.
Na watangazaji wengine na ma DJ wengine walipate hilo. Of course, baada ya kufunguka hivyo kwenye ENEWZ, Dogo Janja akasema kwamba hataki kumuongelea kwa sababu anabidi homeboy arudi sober house na issue zingine kama hizo. Lakini pia meneja wa Young Dee baadaye akaja akasema kwamba Dogo Janja anapotoka ni Ngarenaro Ngarenaro, hakunaga watu ambao wanaongea ongea kama mabinti. So pakawa na maneno mengi mengi sana hapa katikati, issue ambayo of course imemfikia Nikki wa Pili miongoni mwa rappers ambao naweza kusema wako very conscious kwenye muziki wao na kwenye maisha yao pia, na yeye ametia neno katika hii beef kubwa ya wasanii hawa ambao wanafanya rap na hip hop Tanzania.
Mimi nasema ukivutana unatengeneza tension, watu wanawafuatilia, lakini wasivutane nje ya kimziki. Yaani kama wanavutana ni sawa, washindane kimziki, wakuze brandi zao, lakini wasije wakaenda personal, wasije wakaenda kwenye familia, wasije wakaenda katika namna ambayo itasababisha mziki upoteze hadhi. Lakini kama wanavutana na wakatumia hiyo kama nafasi ya kukuza brandi zao, kukuza mziki wao na kuongeza mafans, ni hakuna tatizo.
Tunataka tujue kama kuna tatizo hapo. Dogo Janja amesikika akisema Young Dee ni mteja na Young Dee amesikika akiwatukana wenzake. Hapo kuna tatizo?
Mimi naona hiyo kuna tatizo kwa sababu unaanza kuwa personal. Kila mtu na maisha yake personal. Kwa hiyo mimi ningefurahi kuona wanashindana kimziki zaidi. Labda bora utoe comment kuhusiana na mziki. Bana, mimi hiyo level yake ya kuchana mimi naweza kupiga level hii kuliko hii. Hiyo ngoma yake mimi naweza kupiga level hii kuliko hii. So mimi nitapenda ikikaa kimziki, lakini ikiwa personal tena sio ya kimziki. Ni personal, ni kama tu ugomvi wa watu wengine mtaani. Kwa hiyo ugomvi wote personal ni mbaya, unachokoza hisia mbaya, unaleta hasira na pia unaweza kusababisha watu wakashushiana hadhi, kwa sababu mnapokuwa personal mtu anaweza kuchagua cha kusema, na unapokuwa wewe ni mtu maarufu, jua ukisema kitu leo akiishi, akiondoki. Unapokuwa unajulikana ukasema kitu kwenye public kitabaki miaka mingi sana na watu watakifanyia reference. Kwa hiyo ni vizuri pia kuchagua maneno ya kutumia.
Unataka kutuambia maneno aliyotumia Dogo Janja pengine si sahihi?
Kama unamwataki mtu personal, mimi naona sio sahihi, lakini kama watashindana kimziki it's okay.
Okay.
Yeah.
Dogo Janja amemwambia mwenzake teja bwana. Huyo ni mteja.
Mimi si support mtu kumshambulia mtu mwingine personal.
Sitaki kukumbuka form 1 and 2, uniform zangu zilikuwa kuku, singo kali kwangu mimi ni sikukuu, ndo maana kila singo so ya kikuku.
Yes, tuendelea na ENEWZ. Edu Boy kwenye ENEWZ leo na ana jipya la kusema, ana jipya la kulalamika. Maisha yake yako hatarini.
Sana kutokana na G Nako kumkunja.
Anasema G Nako amemtishia maisha. Of course labda ni kutokana na mashairi yake au kauli yake juu ya kolabo ya Joh Makini na Davido.
Pamoja na Davido Air.
Umeona bana, anasema kwamba kolabo haikuwa na mashiko, kolabo haikuwa kubwa, hakuna cha ajabu ambacho kilitokea baada ya hiyo kolabo kufanyika.
Kimetokea.
Joh Makini na Davido, kata kata leta, kata kata leta.
Kata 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 leta.
Yeah. Umeona bana, so big video, big audio, Edu Boy not impressed. Edu Boy hajafurahishwa na hiyo ngoma. Kama msanii ametoa povu lake na povu lake ndio hivyo limemrudia, G Nako amemind. Unajua Joh Makini huwa afanyi beef yeye.
Yeah, fanya beef kula, waga ongee.
Anakula kuku, umeona bana. So Edu Boy anafunguka juu ya ni kwa nini maisha yake yako hatarini kwa sasa.
Hajaacha kulalamika tu.
Kilichotokea ni kwamba nilikuwa katika tamasha, nimeperform ngoma, niliwaonyesha baadhi ya mistari ya ngoma yangu ambayo nataka kuiachia sasa hivi. Kuna mstari unasema sina beef moyoni nina kitu. Joh katoa ngoma na Davido kama kijatokea kitu. Ushanielewa? Kwamba Joh katoa ngoma na Davido kama kijatokea kitu. Sio mimi ambaye nimesema hivyo. Mimi nimeifikisha, ni mtaa ambao unavyodai kwamba Joh Makini kaishafanya ngoma nyingi. Zimeenda zimekiki. Ila mbona kafanya ngoma na Davido ambayo tuitegemea itakuwa kubwa, ila kama imekuwa kama vile imepoa, uwezo kafanya labda na nusu nusu ambayo alifanya peke yake na ngoma zingine. Basi mimi kama balozi na nafanya hip hop na kwenye muziki tunaruhusiwa kuongea chochote tunachojisikia, ili hali simtukani mtu na simuuzi mtu. Mimi nikawa nimeuperform ule msela, baada ya kushuka pale, kwa bahati mbaya G Nako akanifuata, kaanza kunitukana. Nakumbuka tulikuwa mimi Billnass na Stamina. Kanifuata kaanza kunitukana, kanitukania mpaka mama yangu. Kwa namna moja ama nyingine, nikiwa kama mdogo afu yeye ni brother, lazima itaniuma. Mimi ni binadamu, sio kwamba sema yule ni kaka yangu, sasa mimi G Nako nitamfanyaje? Ila kinanisikitisha zaidi tena ananikunjia paka ngumi. Kwa hiyo kitendo cha G Nako mimi kunikunjia ngumi nikiwa kama mdogo wake sio kitendo kizuri. Kwa hiyo watu wangeniambia Edu Boy hivi na hivi na hivi sio vizuri. Haitoshi vile vile nakwambia tukifika Dar es Salaam utaona. Kwa hiyo ananitishia maisha. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hapa nakuwa sijui, nakuwa naishi kwa mashaka. Najua kwamba bana hapa napokaa muda wote G Nako anaweza kanifuata akanizingua. Ushanielewa? Alafu kitu kingine pia nijaribu hata mimi pia kumuuliza, nikamwambia sasa bro, mimi hapa nilichokosea nini? Ah, wewe utasemaje Joh katoa ngoma na Davido kama hakijatokea kitu? Nikamwambia hamna bro, sio mimi. Ni mambo ambayo yanaongelewa mtaani. Mimi ni msanii tu ambaye na uwezo na uhuru wa kuongea chochote. Ushanielewa? Sio katika mziki wetu tu, labda naweza nikaona hata kitu serikalini hakiko vizuri, naweza nikamkumbusha Mheshimiwa Rais Magufuli bana, sehemu fulani kuna mafisadi, hebu angalia. Ushanielewa? Nikamkumbusha. Kwa hiyo vitu kama hivi vikiwa vinatokea vinakuwa sio vizuri.
So pengine labda sitaki kwenda huko, labda unachukua hatua gani? Labda tu nikuulize, unachukua hatua ya kufuta hiyo mistari ambayo umeiperform kwa mara ya kwanza kwenye stage na unategemea kutoa huo wimbo wako uende kwa jamii. Sasa kutokana na hiyo shughuli ambayo umeiona tu kwenye kutambulisha, labda kwa mara ya kwanza, labda umeperform tu na wahusika wameusikia na imewauma, unautoa huo mstari au?
Kutoa mstari itakuwa ni ngumu sababu sijamtukana mtu na sijamuuzi mtu. Ili hali nimeongea tu kitu ambacho ni kweli na kila mtu anakiona. Ushanielewa? Yaani ni cha kweli na kila mtu anakiona. Kwa hiyo ngoma ipo na itatoka, sio kwamba itatoka. Na sijamuongelea yeye tu, nimeongelea vitu vingi ambavyo vinagusa mitaa, vinagusa nyanja tofauti tofauti, sio tu katika yeye. Kwa hiyo sina mpango wote wa kutoa na wimbo utatoka. Wananiita Trubo anekuja ila anejua kuchana, sina kithethe na chana vya maana. Simba wa sasa hana madhara sana, labda kiba kwa Dimples kupambana, jipange sana. Sina bifu moyoni nina kitu. Joh katoa ngoma na Davido kama kijatokea kitu. Mziki stress ila siwezi kujidunga. Hala kwa mchomvu kumpigania kimbunga. T-Touch, this is our time. Ukishuka na una kitu manige takugharimu. Classic sound kinisikia kwa radio eti Bongo bahati mbaya wakati unaishi studio. Hala.
Bana, baada ya kumsikiliza Edu Boy, I hope umemuelewa.
Mimi nimemwelewa.
Mimi nimemuelewa na nataka lakini upande wa pili, so basically naendelea kumtafuta G Nako, ENEWZ endelea kumtafuta G Nako, is a busy man, ana collab, yuko studio muda wote, bidi apumzike pia, kwa so muda wote anapatikana kwa ajili ya interview, but as soon as nampata hata kwenye simu nitazungumza naye kujua what really happened, au sio?
Yeah. Kitu gani kimetokea?
True that. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Izzo Bizness, Izzo Biashara, representing Mbeya City kwenye ENEWZ. Ameiwakilisha Tanzania kwenye Coke Studio Africa 2017.
Yeah,
We gotta give him a shout out on that. Amezungumza of course experience ya kuwakilisha Tanzania kwenye Coke Studio Africa, lakini pia hivi karibuni amempa bonge moja la zawadi DJ Choka, si ndio?
Yeah, amempa ngoma, sio?
Yes, Izzo Bizness amempa ngoma DJ Choka, na of course ENEWZ kama kazi yetu ilivyo ni kuuliza maswali. Imekuwaje umetoa tu ngoma kali nini studio ukampa DJ Choka?
Afu kampa kichochoka.
Huwezi kuzitangaza wewe mwenyewe.
Vipi? Ni kama umefulia promo imekuwa imelala. Abela Music akusaidii tena au?
Ah, Izzo Bizness tunaye kwenye ENEWZ.
Wakati naanza muziki mwanzoni kabisa hakuna ambaye ananifahamu, na tukirudi nyuma kidogo katika masuala ya blogs Tanzania, DJ Choka alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye top 2 ya watu ambao blog zao zinatembelewa na watu wengi sana kwa kipindi kile, na alikuwa anatoa support pia kwa wasanii wachanga, na kipindi hicho hata mimi nilikuwa sifahamiki kabisa. Na nilivyokuwa nikirelease ngoma zangu, nikimtumia anaweka kwenye site yake. Na kwa sisi ambao kipindi hicho tuko mikoani, Choka kuweka kwenye site yake ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakupa taarifa kwamba tumekuona kwa Choka, tumeona, unajua zile. Na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu. Ya, kila mtu ana haki kusema na ana uhuru wa kuongea kile ambacho anakifikiria, au sio? Yeah, kwa sababu saizi tunaongea mimi na track yangu inaitwa Rafiki na inafaa vizuri. Naongea na wewe hapa saizi, jioni ikifika inabidi ukae kwenye TV uniangalie nimewakilisha taifa kwa Studio Africa. Umeshaelewa? Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuongea kile ambacho anaongea, au sio bana? Yeah, lakini mimi nimetoa fadhila kwa mshikaji wangu, na sio fadhila kusema kwamba ndo zawadi ambayo imemtosha. Hata akihitaji ngoma nyingine, all good, au sio? Ametoa bila sababu. Mimi niko na program ya kutoa track hapa very soon pia. So kila mtu ana haki ya kuongea.
Ukituambia umetuwakilisha kwenye Coke Studio unamaanisha nini?
Yeah, mimi nimeshiriki msimu huu, au sio? Mmoja kati ya wasanii ambao wamewakilisha Tanzania, au sio? Mimi, Alikiba, Nandy, Billnass, au sio? Yeah, so ni moja kati ya, unajua ile unakuwa unaishi ndoto afu unakuja kuona inakuwa kweli, kwa sababu mimi kama msanii pia kuja kuambia watoto wako kwamba mimi mwenyewe nilibahatikaga kwenda kuwakilisha taifa langu, au sio? Yeah, ukiachana kwamba natokea Mbeya nawakilisha Mbeya, no, nimeenda kuwakilisha nchi yangu Tanzania kama msanii, au sio? So hiyo ni kubwa sana kwangu.
Ukisema kubwa, pengine kubwa kwako unasema sasa kubwa kwa kuionyesha kwa jamii ambayo wanaangalia TV haswa haswa watu wako wa Mbeya. Coke Studio ina ukubwa gani?
Platform kubwa sana ile, ni show ya Afrika nzima. Kila msanii yuko tayari kwa kupromote muziki wake uende mbali zaidi, au sio? Nchi zaidi ya 15 kutoka Afrika zimeshiriki pale, na hiyo ni airtime kubwa sana kwa msanii, au sio? Tunaona namna watu wanavyo struggle kuvuka boda na nini, lakini ile ni platform ambayo inakutangaza mataifa tofauti tofauti, au sio? Na the way ambavyo utafanya show yako labda vizuri zaidi na nini, huwezi jua kitachofuata baadaye, lakini mi nahisi hiyo platform niliyopata ni kubwa sana.
Tumezungumza kuhusu Coke Studio kwa sababu ni sisi wenyewe ni kati ya watu wanafamilia wa Coke Studio, yani ni sponsor wa ENEWZ.
Wanauliza kivipi, mishangao kibao, wameshikwa na taruki, mentali sina noma, na peruzi peruzi kurasa tunawasoma.
Yes, bana, leo kwenye Cheche tuko na miongoni mwa topics ambazo ni maarufu sana duniani pale ambapo msanii anaingia studio kwenda kumtungia msanii mwenzake ngoma.
Alafu ni ya vijembe kumchamba tu. Hamna kingine. Kama nani?
Of course you can do it wakati mna beef na issues zingine kama hizo, but haiwezi kawa record, haiwezi kawa official song.
Aha.
Bana, anakuja kutambulisha ngoma yangu, eh? Ngoma yako?
Na mchana mtu fulani.
Ah.
Mambo gani haya?
Wow, come on man. That's a mixtape record. But anyway, unaweza pia ukaandika kwenye album kama Jay-Z alivyomchana Kanye Kwenye albamu yake mule mule ndani naye pia akamtandika madongo kibao.
Umo umo na kuigiza na wewe umo umo ndani ili ukome.
Umeona bana, so kama ambavyo tunafahamu siku hizi kwenye mziki it's all about breaking rules, ni kuvunja tu sheria, au sio? As long as you're making money na unatengeneza hits na watu wanaburudika na mziki wako, unaweza ukafanya hivyo. Tumeingia mtaani na kuzungumza na raia, wanawachukuliaje wale wasanii na kazi zao, ambapo wanaingia studio na kuandikia wasanii wenzao ngoma za vijembe na wamefunguka kwenye cheche.
Kwa wasanii ambao wanatungiana nyimbo za vijembe au msanii anayetunga nyimbo ya kijembe kwa msanii mwenzie, ni jambo ambalo for my side inawezekana nikawa zuri au baya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uimbaji afu kuna freestyle, yani kwamba mtu anavyoimba kuna kitu ambacho akiona kwa mtu.
Wanakuwa hawaleti maana katika jamii, maana wasanii ni kioo cha jamii. Alafu sasa ikatokea wanatupiana vijembe badala ya kuelimisha jamii, Tanzania yetu itafikia wapi?
Maybe waimbie kuhusu barabara, ujenzi wa barabara, shule, elimu na afya.
Badala ya kuzungumzia masuala ya maendeleo ya nchi yetu, wao wanazungumzia vijembe vyao, wanatukanana, wanatukanana wazazi wao. Haileti maana kwa kweli.
Asante sana kwa kutazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola, feel good, feel amazing and feel on top of the world. Baada ya kuonja Coke yako ya baridi, of course, onja msisimuko Coca-Cola. Ukiwa kwenye haso zako hukamatiki na wala hushikiki, kama ambavyo mimi na Suzy tulivyo. We keep on hustling huku tuna enjoy Coca-Cola, right?
Alright, pia shout sana kwa wewe ambao umetuma video zako na picha za Halo 5. Hakikisha bana tumemisa na kuona video zenu. So hakikisha pia unatuma video yako ukiwa umeweka mkono hivi Halo 5 na vitu kama hivyo hapo, wewe pamoja na marafiki zako. Alright, huyu hapa ameweza kwa kusema anaitwa Paco West kutoka Vingunguti Estate, anasema Halo 5 zake ziende kwa washikaji zake wote, ujumbe anawapenda sana. Huyu hapa Handsome Boy mwingine anasema Halo 5. E bwana mwingine naye anasema kwamba they call him Diesel, yuko na ndugu zake wana show love, wanatazama ENEWZ EastAfricaTV show ya kibabe mjini. Halo 5 kwa washikaji zake Pierre Bravo, Lau Dominic, Lukman Nasib na Turuku Family Code, kama kwa kusema Halo 5.
ENEWZ.